Kwa nani?
Simepita pita hapi.
Yaani jamani, hata tumekuwa kama wapuzi, msitukanyage kiasi hicho.
Control number ni kitu kinachojitegemea. Ni mwananchi kuingia kwenye mfumo ni tofauti.
Nimefunguliwa tenki zuri tu, wenzetu wanafaidi. Sisi hatuna kitu chochote. Alafu mimi nitoe hela nimpe anayefaidi. Wapi na wapi ndugu yangu?
Ni katika mkutano wa kijiji cha Ikonda kilichopo wilayani Makete mkoani Njombe, wananchi wakiwagomea viongozi wa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kata Tandala Sibiuso kuwatoza ankara za maji kwenye mradi uliojengwa na wananchi. Wananchi hao wamesema haiwezekani na hawako tayari kutozwa ankara za maji mpaka hapo RUWASA itakapopelekea mradi mpya wa maji watakubali kulipia ankara hizo.
Kwa hiyo malipo ya sasa ni kama tunavyolipia luku ya umeme, ni kama tunavyofanya tunalipa TRA, ni kama tunavyolipia kodi za nyumba. Na sisi tuko hivyo sasa hivi kwenye maji. Hatutatumia tena karatasi. Kwa hiyo wewe, ombi letu, wewe uhakikishe data zako sasa hivi ziko sawa. Baada ya hiki kipindi ambacho kimewekwa cha muda mfupi, wewe utakuja uingizwe kama mteja mpya ambaye hujawahi kusajiliwa. Utapigiwa gharama za mteja mpya kabisa. Sasa kukwepa hili, mwananchi asiweze kuingia kwenye gharama ambazo hazihitajiki. Mwananchi unatakiwa uje uhakiki data zako, lakini majina yako matatu, uwe na namba ya simu na kumbukumbu ya mwisho ya kulipia, ili kusudi uweze kujua unadaiwa kiasi gani au umeishia mwezi wa ngapi, ili kusudi uweze kujua.
Wananchi hawa wako mbele yako huko, walituomba kama serikali tuone namna ambao tunaweza kufanya ili kuweza kuisaidia kamati yako ya Sibiuso kutatua tatizo hili la maji. Ikatulazimu kugharimia mabomba na kuyapeleka katika chanzo kingine cha maji. Kwa hiyo mabomba mpaka sasa hivi yako huko, na mtaalamu wa maji alituthibitishia kwamba mabomba yale tukimsaidia basi intake itajengwa. Sasa mbele yako hapa aniambie huyu mtaalamu wa maji intake yetu amefikia wapi? Kama mabomba yako juu na intake hatuelewi imefikia wapi.
Intake tulianza kuijenga kama chombo, haijaisha. Tuseme toka tulipoishia hadi leo hakuna kinachoendelea tena. Mabomba tuliyavuta tukayapeleka, yapo kule, lakini hatuendelei na kazi kwa sababu mfuko hatuna wa fedha ili tuweze kukamilisha ile kazi yetu. Na hata hivyo bado tunaomba kwenu wananchi. Amezungumzia swala la kulipia bili ya maji. Tukitoa kwa wingi tutaweza kuimaliza ile kazi, kwa sababu bila kutoa ankara zetu za maji ile kazi haiwezi kuisha, itabaki vile vile.
Sema mabomba yaliyovutwa kule ndio yale tuliotoa kwenye nani yetu intake ya huku, ndio wamepelekwa huko, ambayo ni mali ya wananchi wa kijiji cha Ikonda. Aha. Ndugu mwenyekiti, ninapata kigugumizi kidogo kwamba tumeingizwa kwenye control number. Sijui labda nimuulize mwenyekiti wa Subisu kama kulipita mkutano wa kutuelimisha wananchi kwamba sasa hivi ulipaji wa maji utakuwa kwa namna hiyo. Pengine sikuweza kuhudhuria kikao hicho. Wananchi wenzangu, kama mlipata elimu ya kwamba sasa hivi tutalipa kwa njia ya control number. Hamkupata. Kwa hiyo ni ujanja ujanja wa RUWASA imeamua kutupitisha juu kwa juu. Sasa sijui ndugu mwenyekiti, ni la ngapi sasa hili? Tulipokuwa kwenye mkutano kule, mkumbuke wananchi wote na wale tuliokuwa kwenye mkutano. Habari ya maji, upangaji wa bei ulikuwa ni kupanga watumiaji, sivyo? Lakini ilipokuja kwenye taratibu sasa za bei za maji, nani alipanga? Wanafanya kazi kiadilifu? Nafikiri hapa viongozi wa chama wapo, maanake wanawaweka watu wasio waaminifu. Wametuingia sisi Wanaikonda Kwamba tutawaletea maji mwezi wa 7. Labda nikuulize mwenyekiti na hilo. Kuna taarifa zozote za kutuletea maji mwaka huu sisi Wanaikonda? Na uzungumze ukweli na nani mtendaji utuandikie muhtasari unaofaa.
Taarifa ya taarifa ya kuingiziwa maji watu wa Ikonda naona haipo. Ile nani hawa wenzetu wataalamu wa Subiso kutoka ngazi ya wilaya walikuja akaangalia na vyanzo kabisa. Tukajaribu kuuliza kwamba jamani, hivi vyanzo kwa kweli si salama na maji yanayokuja yanasumbua mivujo mingi. Wakasema sawa. Sasa hivi vitu vinavyopanda hivi ni kutokana na hali ya serikali inavyotaka. Mikutano kwanza mwezi imechelewa. Wao waliahidi kwamba atakuja kuanzia tarehe 1 tarehe 2 kutoa elimu. Lakini hao wenzetu walioenda Njombe haya mambo walifanya huko.
Kwanza nikushukuru mwenyekiti kwa kuwa mkweli. Hawa ni watu wenye akili, wanasikiliza vyombo vya habari kila wakati vinasema nini kuhusu maji. Sasa imefika mahala inaonekana hawa wenzetu wanaona sisi kama ni wakudanganywa, na wameamua kutuingiza kwenye mfumo pasipo majadiliano na pasipo makubaliano. Ni haki. Na wanaweka haya hapa Ikonda, wameweka mkono RUWASA, wametujengea maji. Hivi hapa tunaweza kulingana na watu wa Tandala ambako mradi juzi Mwenge mmezindua pale. Hapa wamezindua nini kuhusu maji? Wanawekaje kutumia vichwa vyetu kwamba sisi tulipe kwa control number bila kujadiliana, bila kupata elimu? Wana maana gani? Mnaona nyinyi kamati ya submission tunafanya haki hiyo? Kama wao walituahidi watatuletea maji, hawajaleta. Mabomba yale yamekwama kule, wanashindwa. Sasa hiyo fedha sisi ni migongo punda kwao tu, wakusanye fedha iende mahala kwa ajili. Mimi naona kwamba sisi tuwe na miradi yetu ya maji. Kuna maana gani sasa sisi kusema tunaungana kwenye maji wakati ndio tunakwenda kwa utaratibu wa namna hii? Hata wao wenyewe nikiwauliza nyinyi kamati, nyinyi kamati yetu nyinyi hapa Ikonda mumeweka mkono juu ya masuala ya maji na fedha mnayo tukodi ni yani? Na mimi naomba kuuliza swali meza ya mbele, hasa kamati ya maji, ni wapi RUWASA inaweza kuingia kati ya mambo haya matatu? Maji yaliyoletwa, A, maji yaliyoletwa na wananchi; B, maji yaliyoletwa na mfadhili; C, maji yaliyoletwa na serikali. Naomba mniambie wapi RUWASA wanatakiwa waingie.
Ule ambao nguvu kazi imeenda kufanyika kule sio mradi mpya ambao umeletwa na serikali. Ni kweli tulitarajia kupata mradi, lakini katika mwaka wa fedha huu kama walivyokwisha kusema hautakuja kesho, lakini utatuzi wa haya maji kufika hapa uwezekano huo upo kwa hii miradi ambayo imefanyaje, imewekwa, tumetandaza mabomba kule, kwa sababu vilivyokosa kule ni vipuli. Kwa hiyo mwisho wa siku sintofahamu. Tuwe na ninaposema control number sio swala la hapa Tandala. Nadhani vyombo vya habari vinatangaza. Sio sisi tunasikia leo control number kwa sababu mhasibu wa maji wa Tandala amesema hapa. Swala hilo liko kisheria na sio mimi ambaye mimi niko naongea kwa sasa hivi. Nyinyi mna redio zetu kule. Redio hizo zinasema nini? Mkuu wa mkoa amesema nini? Mama Samia amesema nini kuhusu maji haya haya? Sio mimi hapa nimeongelea leo control number. Tunachoomba, tunaomba tulete elimu ya control number ni nini na elimu ya huu mfumo ni nini, tulete zaidi, lakini sio ni kitu ambacho kimekuja kutokea hapa Tandala, ni kipya. Kama nilivyokwisha kuambia, sisi tulikuwa ni mkoa wa 23. Tanzania tuna mikoa 20 na ngapi? Kwa hiyo iliyokuwa imebaki na yenyewe imeingia kwenye mfumo. Sio sisi tulete elimu ya control number. Elimu ya control number tuiweke pembeni. Changamoto ya maji kutopatikana Ikonda tuiweke pembeni, kwa sababu tunachanganya vitu viwili na zaidi. Control number ni kitu kinachojitegemea. Ni mwananchi kuingia kwenye mfumo ni tofauti kabisa. Tuweke changamoto za maji tuziweke pembeni. Tusivifanye kiwe kwamba control number maji, yani control number ziko kule.
Kwa nini tunauliza habari ya control number? Haya maji tumeleta wenyewe wanakijiji. Inakuwaje nyinyi mtuingize kwenye control number wakati maji nyinyi hamjaleta? Lazima utuelewe swala tunalolalamika ni lipi. Nyinyi maji hamjaleta kwenye viongozi wetu, manake tayari nao mmewapiga kushoto.
Mumeenda kupita ngazi za juu kwa maji aliyoleta nani? Na hayo mabomba tunayolalamika nani ameweka? Si mali ya kijiji cha Ikonda? Jamani, mbona hamtujibu swali la kwamba ni wapi nyinyi mnaweza kuingia kati ya hizi sehemu tatu? Mbona hamjanijibu?
Amejibu
Ajibu yeye mwenyewe huyo katibu, aachane naye.
Sasa kama katibu amejibu, kwa nini nyinyi muwe?
huyu katibu abaki kimya, angejibu yeye sasa.
Mbona watu wamesema utavunaje shamba ambalo ukulima? Nyinyi mnakaa peke yenu, mnatuingiza kwenye control number. Mimi napata kwenye simu, bwana unadaiwa kiasi fulani. Hili jambo nadaiwa kwa nani?
Simepita pita hapi.
Yaani jamani, hata tumekuwa kama wapuzi, msitukanyage kiasi hicho. Unatoa elimu kwa watu wako kwanza kwamba jamani, sasa hivi mfumo utabadilika kwenye Yusubiso, sasa tumetoka tumeingia kwenye tarafa, tutakwenda kwa utaratibu 1 2 3. Sio mnajikalia nyinyi ofisini mnapitisha, mnasema wale tutakwenda kuwaburuza hivi na hivi. Hata waziri wa maji Aweso akija hapa ataona kweli mmetutendea haki.
Kwamba mradi wa maji kijiji cha Ikonda haupo, na ikiwa tuliahidiwa kwamba kweli mwezi wa 7 mwaka huu unaanza mradi, lakini tulipoanza kufanya miezi kadri inavyosogea kufanya mawasiliano na mheshimiwa meneja RUWASA, alisema kibali cha mradi wetu wa Ikonda amepewa, lakini mama hajatoa fedha za kuleta mradi hapa. Tukauliza sasa itakuwa ni lini, akasema haijulikani ni lini, ni leo mwaka gani haieleweki, akaondoka. Tukaja tumekaa kwenye kikao cha bodi juzi kati, kuna mjumbe alihoji hilo swali uliohoji mzee Swalo kwamba ni wapi serikali bidi ichukue na ni ankara za maji na ni wapi isichukue. Sehemu ambayo RUWASA bidi ichukue ankara za maji ni pale ipotea hiyo iliyowekeza mradi,
Toka inaanza kuingia RUWASA hakuna tunachopata zaidi ya kuchanga hela tunapeleka kwenye RUWASA. Tulipewa mabomba yetu na Fasa George, wamekwenda kuyafumua kule, wameweka kule Makete, yako kwenye jua. Je, ukitoroka moto itakuwaje? Itakuwaje? Mimi sioni faida yoyote ya RUWASA zaidi ya kuja kutupa umaskini. Na watu wanatuambia tupeleke simu zetu na sisi wazee waingize kitroniki sijui nini. Mimi nimpigie simu mwanangu, eti mwanangu niangalilie hiyo message, angalia kute ni maji toka na niingizia maji pale, sipati maji. Nimewahi lalamika hata siku nyingine kwenye girini. Sisi kule ng'ambo maji tunapata machafu, upande wa kule uchafu unateremka mtoni, upande wa huku uchafu unateremka mtoni. Sisi pale hatupati, tunapata shida. Bomba toka zinaanza zimekauka. Kumwambia Niki anasema nikachote wapi, nibebe maji kutoka Irungu nilete hapa. Tunamtukana kila siku. Katibu wa maji ulijitangaza ukasema maji Ikonda na Tandala yapo mengi, yako wapi? Mimi naomba katibu wa RUWASA apeleke ujumbe. Hatuhitaji hata kusikia. RUWASA imekuja kuleta umaskini, sio kutusaidia.
Msaada mnatukataa. Sasa kama sisi ni watumiaji maji na sisi ndio wanaoteseka, hawa wanaochukua hela kwa njia sio ya elektroniki yao, sawa, haziji kwetu zitufanyie kazi. Sasa sisi leo mimi Philemon, haki ya Mungu na Mwenyezi Mungu, mkija wangu kuchukua hela, mimi basi sio mwanaume. Na pia mimi sio mwanaume. Mimi sio mwanaume. Kwa sababu siwezi kuteseka kwa ajili ya kumpa mtu fulani afaidike. Mimi nikose. Pale nimefunguliwa tanki nzuri tu, wenzetu wanafaidi. Sisi hatuna kitu chochote. Alafu mimi nitoe hela nimpe anayefaidi. Wapi na wapi ndugu yangu? Wapi na wapi? Mama, samani kama naongea labda kwa hasira, ninateseka na watoto, natumia maji. Lakini sio kwamba nifike sehemu nianze kuteseka kwa ajili ya hili kwamba nitoe pesa hapa atumie mtu mwingine. Hapana.
Juu ya kwamba mradi wetu urudi kwetu wenyewe, sio RUWASA. Isipokuwa niombe hawa RUWASA kama watakuja wakajipange, wakaje tena kwa barua nyingine ya kuomba kuingia kijijini hapa kwa maana ya kuendelea na mradi huu wa RUWASA. Wasije tusije tukatengeneza vibaya hapo, sisi tukaendelea kuchangia fedha na kugharamia mradi wetu, alafu wao wakaendelea kuja kuchukua kodi. Wajue kwamba mpaka sasa wao hawatahusika kwenye hiki kijiji mpaka pale watakapoandika barua tena ya kuomba kurudi hapa kijijini kwa ajili ya kuendeleza hiyo RUWASA. Asante.
Koda visisima. Sisi sote virowe.
Ati viongozi wetu nyinyi hili mnalipeleka huko, mlipeleka ngazi za mbele huko, hawa wananchi hawa waendelee kuendelea na utaratibu wao wa kuona namna ambavyo wataweza kutatua tatizo la maji.
Ndio. Ndio.
Hivi ndivyo ndio tafsiri ya wananchi hawa ilivyo. Mwenyekiti, umenielewa?
Najua hili na nyinyi ni kwenu ni zito, lakini sasa nyinyi muondoke nalo kwenda huko. Wananchi hawa waendelee kujichangisha, walete maji ili watatue tatizo, ili kuona baadaye tunakuwa tunaungana kwa mtindo gani. Ikonda we!
Hapa natamba kana wewe.
Mimi wananchi, viongozi wetu wamelichukua. Viongozi wetu wamelichukua. Wasibiusu wanaenda kujipanga huko, walipeleka huko nao, najua watakuwa na vikao vyao. Lakini ngome naturudia sisi wenyewe. Tujipange ili tutatue tatizo la maji. Hatuwezi kubaki na maji tukasubiri viongozi wetu watakapotuletea. Lazima tuhakikishe sisi kama tunatatua tatizo letu wenyewe, lakini viongozi wetu hao watupelekee huko kwamba Ikonda huko wanaendelea na mambo yao, ili wakati wakisubiri viongozi mradi mkubwa wa maji ambao unaweza kutatua ukatumalizia tatizo kijiji cha Ikonda. Ikonda we!